Hii leo katika jungu la makala maalum tunakupakulia
Nobody can stop reggae.
Hiyo reggae itasimama.
Nobody.
Jameni.
I promise you.
Usijaribu kukojoa pale baba amekojoa.
My God.
Khalwale kwa jina la Kibaluya ni mgonjwa.
Atwoli, how do you know?
Jameni tafadhali.
Kamgonjwa kadogo.
Atwoli, how dare you? Shenzi sana. Atwoli, Waluya, sisi sio shenzi.
Sio ni upumbavu.
Hiyo ni tabia mbaya.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Mchecheto.
Hatari kuliko kansa, hatari kuliko ukimwi, hatari kuliko mwaki, korona inatisha.
Kila mtu analia ugonjwa wa korona, hata sisi tunalia korona, japo kwa lahaja tofauti za ndimi zetu.
Oh, tunalia kwa sababu ya korona, virus mbaya sana ambayo haina dawa.
Kule Uluyani ugonjwa huu wa korona unaitwaje?
Cornelius disease.
Eh?
Cornelius disease.
Na Ukambani wanaamini huu ugonjwa upo?
Ugonjwa iko, wangechukua kitu imindi inaitwa mbindidili.
Unajaribu kusema nini mama?
Wangechukua kitu inaitwa mbindidili.
Oh, ulitaka kusema immediately.
Eh.
Okay, kungekuwaje kama ungekuwa?
Ungeona hata magari madaktari wanaingia kwa kijiji, wanaingia town.
He.
Manake kungekuwa na hiyo koloni.
What?
Kungekuwa na hiyo koloni.
Eh?
Kungekuwa na hiyo koloni.
Okay.
Kila mtu wa Kenya angekuwa na maski hiyo, tunaona inawekwa huko ng'ambo.
Kimani Ngunjiri, huu ugonjwa upo hata kisiasa au haupo?
Unajua hii mambo ya coronavirus hii lazima tuchukue muda, kwa sababu mambo mengine inasemekana then, na unajua Kenya imekuwa ni pahali ya propaganda mingi.
Ngunjiri,
lazima tuichukue muda kwa sababu mambo mengine inasemekana then, na unajua Kenya imekuwa ni pahali ya propaganda mingi.
Siamini kinachotoka kinywani mwako Ngunjiri.
Unajua Kenya imekuwa ni pahali ya propaganda mingi.
Mbona una doubt Ngunjiri?
Kwa sababu kuna a lot of doubt ambaye ziko.
Hii. Sababu unaona hapa ni siasa tu.
Na hiyo wanasema hata makanisa pengine wanafanya hiyo kwa sababu wanajua kuna watu wale wanapenda kwenda makanisa na wao wameshindwa kuaccess kanisa.
He, wa na Millie Odhiambo.
If you avoid men, you are avoiding mouth, eyes and nose.
Men as in men, sisi wanaume.
Yes, which is mouth, eyes and nose. Avoid men.
Oh, hivyo ndio ulimaanisha.
Avoid overcrowded places like your boyfriend's huts.
Ala, hii ndio kitu imesimamisha reggae.
Some people are mocking us.
How, mister?
That reggae has been stopped.
But see, it has been stopped.
According to me, I know reggae is still on. Reggae is going on. And if this thing can touch Raila Amolo Odinga,
What would you do?
We are going to, this country should be disbanded.
Eh.
If at all it can touch Raila Amolo Odinga.
Sisemi kitu. Watu tu wachukue precaution.
Si huwezi niambie nikae kwa nyumba ati coronavirus iko hapa nje. My friend, ikifika Mikindani ndo ndakuwa na wasiwasi corona imefika wapi? Mikindani nikuwe chonjo precautions. Sawa?
Eh?
Ikifika Mikindani ndo ndakuwa na wasiwasi corona imefika wapi? Mikindani nikuwe chonjo precautions.
Kwa hivyo
Me, I'm recovering from dengue fever. I swear I'm recovering from dengue.
Inaitwanga dengue fever.
I'm recovering from dengue.
Sasa huamini kitu?
Hiyo nini? Hiyo corona sijui ang'ona hiyo.
Hii. Si watu wa sanitize, hata Masai anajua hii maneno.
Osha mikono yako na sanitizer. Ama kama wewe hakuna sanitizer, tumia hata kama ni sabuni ya kipande. Hii ugonjwa ni hatari bwana.
Eh, huu ugonjwa hatari.
Hii ugonjwa ni hatari bwana. Chukua tahadhari.
Lakini hii sanitize ina mambo yake. Na kwa mambo kama ya security, orodha ni ipi?
Lazima asanitize.
Eh?
Lazima asanitize.
Na akimaliza?
Akishamaliza kusanitize asonge kwa watu wengine kukaguliwa.
Sisemi kitu hapo. Lakini vita vya panzi, furaha ya kunguru bila shaka.
We know that quarantine is not good, but Father God, we want to thank you. We know our husbands are not happy. They are very angry with this quarantine. But Father, you did it for a reason. Now we can spend time together, Father.
Na kina mama wamefurahi kweli na hii kitu.
Oh, Father Lord, we are very happy as big houses. At least you have given us time to socialize with this husband. Father Lord, I don't even remember the last time I spent with my husband. But I want to thank this quarantine, oh God.
Wa, na kwa furaha hata ndimi watu husema.
I know he feels like killing me right now, Father. Oh.
Mungu tu ndiye atatuokoa.
Coronavirus shindwe kabisa katika jina la Yesu. Amina.
Na huo ni Mchecheto na Josephat Odipo.
Ah, Mungu Baba tuepushe na corona.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.